Ni mmoja kati ya watiania kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya kuomba ridhaa kugombea nafasi ya kuwa kugombea kwa chama chake cha CCM jimbo hili la Temeke ya ubunge. Kwa bahati nzuri amekatwa. Sasa labda atuambie neno lake baada ya matokeo ya chama kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Karibu Bwana Mkojani, wanaandishi wanakusubiri wewe uongee kile ulicho.
Asanteni sana. Awali ya yote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru wanahabari wote kuweza kuitikia wito huu, kuweza kuzungumza mahali hapa Mpo Afrika Temeke. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Nzunda, maarufu nafahamika kama Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru. Ni miongoni mwa watiania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na nimetia nia mwezi uliopita katika jimbo la Temeke, na mchakato ulikuwa kidogo mzito, kwa sababu ukisema mzito Temeke peke yake ambao watu tumetia nia tulikuwa tuko 33, katika hao 33 na mimi nilikuwepo, lakini nimefurahishwa na jinsi mchakato ulivyokwenda kupitia vikao vya mwenyekiti wetu Tanzania, mwenyekiti taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jinsi mchakato mzima ulivyokwenda, kwa sababu utaratibu zamani ulikuwa ni majina matatu, lakini kwa jinsi gani mambo yamebadilika na mchakato ulikuwa ni wa haki, ikabidi mpaka mwenyekiti aitishe bwana mkutano wa dharura ili kubadilisha baadhi ya vitu, majina yasiwe matatu yarudi zaidi ya matatu. Mfano kama Temeke kumerudi majina 8. Katika hayo 8 mimi sijabahatika kuwepo, lakini nimefurahi kwa sababu watu ambao wamepitisha majina, ambao wamechagua hao watu 8 mpaka kupitisha mchakato wa watu 8 kupatikana, nimeona kabisa umejitosheleza, na mimi naunga mkono CCM taifa kwamba watu 8 ambao wamerudishwa hapa kwetu Temeke wako sawa na ni haki kabisa mimi kutolewa. Yaani ni mgombea wa kwanza ambao nimetia nia. Majina yalivyotoka, nilivyoona jina langu halipo, kwanza nikashukuru, nikasema asante Mungu sipo. Kwa hiyo nimeita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuzungumza hili kwamba mimi nawaunga mkono hao ambao wamepitishwa watu 8, ambao katika miongoni mwa hao watu 8 nikituliza akili yangu vizuri sasa, hii inawahusu ndugu wajumbe, namuona bwana mmoja anaitwa Fadhili Mohamed Famonga. Huyu Famonga hapa Temeke jina lake limerudi kama mtego, tumetegwa na Mungu, kwa sababu kwa mimi ninavyomjua Famonga, jinsi ambavyo amekihudumia chama chetu cha Mapinduzi CCM, kwa watu ambao wamerudi hawa 8, ndugu wajumbe, Famonga naona anatutosheleza sana wajumbe, kwa sababu hapa tunazungumza na wajumbe wa CCM. Jamani, huyu mtu ni msomi, ana masters, ni engineer, yani ananyumbulika kila sehemu. Unajua ukizungumzia mtu msomi.
Na mimi nikuongezee tu hapo.
Jitambulishe kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Hakim Ramadhani Almasi almaarufu Almando Pereira Mnyama C19. Nimeshawishika kukuchangia hapo kwenye uwepo wa urejewaji wa jina la Fadhili Famonga kwa sababu kwanza yeye ni mwanatemeke kweli ukilinganisha na wale wengine wote. Lakini pili, Fadhili Famonga yeye alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana CCM wilaya ya Temeke. Alifanikiwa kuitengeneza jumuiya ile kuwa yenye mahusiano yenye tija, lakini pili, aliipa nguvu jumuiya kwa kuwafanya wanajumuiya wa Chama cha Mapinduzi kujua thamani ya uongozi, lakini pia kupata mantiki ya nini cha kufanya unapokuwa kiongozi wa jumuiya ya umoja wa vijana kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo nimeshawishika kuchangia hayo machache ambayo nayafahamu, lakini vile vile Fadhili Famonga nadhani ndugu yangu hapa atachangia.
Usielezee sana.
Mimi bado sijamaliza vizuri. Kwa hiyo pia ni watoe hofu baadhi ya waandishi wa habari. Nadhani juzi kulikuwa kuna klipu ambayo inaenea katika mitandao ya kijamii ambayo nilifanya mimi katika upande wa fani yangu.
ambayo ilikuwa inazungumzia 500,000 yangu. Kwa hiyo watu wengi wameitafsiri tofauti, bila kusahau kwamba mimi ni comedian. Ndio maana leo nimekuja nimesema sijaumia. Yani katika uhalisia ni kwamba ile ni clip ambayo nimefanya katika hali ya kusimama katika fani yangu kuburudisha watu ya ucheshi kama mtengeneza maudhui, lakini sio kwamba labda imechukuliwa katika userious watu wakasahau kwamba mimi ni comedian, kwamba ile clip nilifanya katika majukumu yangu.
Maudhui sawa.
Mbona nifinya?
Nini sasa? Tulia sasa.
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Ngoma Nago, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Jina langu la kutafutia ugali ndio hilo, lakini jina langu rasmi naitwa Hamilton William. Mimi nimzungumzie Fadhili Famonga kwa sababu yeye ni mtu ambaye wakati naanza sanaa yangu alishaanza kuiona sanaa yangu way back huko, wakati tunaendelea kwenye masuala yetu ya kujitafuta. Mtoto wa Temeke, ukizungumzia Temeke unamzungumzia Fadhili Famonga kwa sababu vijana wengi wana historia na Fadhili Famonga. Na nakumbuka kabla sijakutana na Mkojani, mtu ambaye nilikutana naye mara ya kwanza ni Fadhili. Kwa hiyo Fadhili, mimi naamini wana Temeke, huyu kweli ameletwa na Mungu na ana kusudio kwa nini yuko hapa.
Lakini pia tumesimama hapa kama vijana kutoka Temeke, pia tumhakikishie mama Temeke alete makontena ya kura. Yaani mama, huku Temeke sisi tutajaza makontena yako ya kura, tutajaza.
Tunajaza. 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 Oktoba tunatiki.
Tunatiki. Yaani katika sehemu ambazo mama utavuna kura zako kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM ni Temeke.
Ni Temeke. Temeke.
Yaani Temeke mama, tumejipanga vizuri, tupo hapa na leo tumekuja kuzindua kundi jipya.
Hata Makongo.
Kijana wangu kutoka Makongo. Sasa umekuja hapa jielezee.
Sasa taratibu elezeni
Bwana, mimi naitwa Shafii Juma Hamza almaarufu kama Shafii Brand. Mimi mnanifahamu ni diwani wa Makongo. Kwa nini niko Temeke?
Diwani. Diwani kakupitisha, yani sijaelewa.
Diwani
Sasa ona, yani mnapota
Au usinionyeshe kidole hapa, tuko kwenye place.
na ndio maana
yani diwani wa aje?
Tuongee taratibu.
tunaongelea.
Diwani mambo ya serious ya kitaifa.
Kwani hamna ulinzi hapa?
Diwani wa vipi yani sijaelewa.
Wewe jua ni diwani.
Tufanye diwani.
Kwa nini niko Temeke? Niko Temeke kutokana na familia yangu. Ukiachana na Faza Mkojani hapa, lakini pia naomba nimzungumzie kwa sababu huyu si amekatwa. Tuachane na aliyekatwa.
Sawa.
Tuachane na aliyekatwa, lakini tumzungumzie Bwana Famonga. Mimi kipindi hicho nakumbuka mwanzoni kabisa kwenye harakati za kujitafuta, Bwana Famonga amekuwa ni mtu ambaye ni mdau wa sanaa muda mrefu, haswa kwenye comedy, na amekuwa akisapoti vijana wengi sana wa comedy kujitoa katika sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Yaani alikuwa ni mtu mama, ni kama anko anasema mjomba ni mama. Siwezi kusema yote, lakini napenda niwasihi wajumbe waweze kumsupport kwa sababu jina lake limepita, na kama alivyoelezea bwana mkubwa pale, nadhani sifa zake zinajieleza, sio namna tena ya kuzungumzia, zinajieleza. Lakini pia kuelezea kuhusiana na kundi jipya, si ndio Faza?
Tambulisha
Tuna kundi jipya ambalo linaitwa Mama na Wanae. Hiyo ni kwa ajili ya Oktoba, tuna tike.
Tunatiki.
Sisi ni vijana
Sisi ni watoto wa mama
wa
wa mama
na
mama na
kabisa.
wanao.
mama na wanae. Lakini pia huyu Famonga hajaishia kwenye comedy peke yake.
Yeah. Yeah.
Famonga, kama wewe ni mkazi wa Temeke, unajihusisha na masuala ya michezo, ni kijana ambaye amesapoti vijana wengi kuwapeleka ligi kuu.
Sawa.
Kuna kina ya Mbegu, kuna wengine wengi sana ambao kupitia yeye amewashika mkono kuwapeleka ligi kuu. Kupitia yeye kuna watu wako championship, kupitia yeye katika upande wa michezo.
Hadi upande wa ngumi
Hadi upande wa michezo, Famonga ndo mwanzilishi wa kwanza wa studio ambayo inaitwa Cheddars Record. Kipindi hicho yeye ndo alikuwa kama msimamizi wa Cheddars Record. Tunajua Cheddars Record ukizungumzia unazungumzia watu kama kina Abidadi na wengine wengi, wasanii wengi wamepitia hapa. Kwa hiyo sio kwa wasanii tu, pia hadi katika watu wa kawaida ni kijana ambaye anatumika. Ndugu zangu wajumbe, sisi tunasema kama kundi jipya ambalo linaitwa Mama na
Yeah. Mama na wanae
mama na wanawe
Wanae, kwa hii Temeke, ndugu wajumbe, huu ni mtego kutoka kwa Mungu.
kabisa.
Katika watu 8 sisi Mama na Wanae tunasema wajumbe wenzetu tusimame na Famonga, kwa sababu ni kijana ambaye ni wa kwetu Temeke na madhubuti na madhubuti.
Famonga. Sawa sawa.
Lakini yote kwa yote, Oktoba tunatiki na tunamhakikishia mama kwamba sisi watu wa Temeke kula zetu mama tuletee makontena, yani tunajaza, hazibebeki kawaida.
tunajaza. Tunajaza.
Jamani,
Tunajaza. Tunajaza.
Niko sawa. Kuna mtu ana swali? Sasa turudi hapo sasa.
Tunarudi kwa upande wako Mkojani, tumeona jinsi ambavyo ulikuwa umewaalika na kuwaita waandishi wa habari waweze kufika hapa, lakini kwenye bango lako uliandika ila wajumbe, watu wakawa na wasiwasi, nini kimekutokea kwenye swala zima la wewe kutia nia na baada ya kurudi jina lako alikurudi?
Alafu sasa ndio maana pale mwanzo nilisema kabisa mimi ni mtengeneza content kwa sababu mchakato umeanza sio wa wajumbe. Wajumbe wanaanza kufanya shughuli yao baada ya haya majina ambayo yamerudi haya majina 8, lakini mimi ni huko kwenye kamati kuu kabisa. Kwa hiyo kamati kuu sio wajumbe. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuchangamsha, lakini mimi wajumbe sina noma nao. Wajumbe wala hamuhusiki katika ugomvi wa mimi na nyinyi. Nasema tu ni kamati kuu ambao wamekaa, wamenitazama vizuri, wametutazama wagombea wote. Ndio maana nikasema ambao wameletwa wanastahili, kwa sababu mchakato ulikuwa ni wa haki na uko wazi. Ndio maana kauli mbiu yangu mimi kama ambaye mtiania nimesema sijaumia wala nini.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pamoja na kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwenye chama chako cha Mapinduzi kuweza kupata nafasi ya kuja kugombea kuwa mbunge wa jimbo la Temeke, lakini ulikuwa hujajipanga kwa maana au kuwa tayari kwa msimu huu. Kuna ukweli kiasi gani?
Hakuna ukweli huo. Mimi nilikuwa nimejipanga kwa sababu swala la kutia nia kupitia chama chetu cha Mapinduzi, vigezo viko wazi kwa mtu yeyote ambaye ameona vigezo anavyo, anaruhusiwa kwenda kutia nia na kuweza kuingia katika mchakato. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona vigezo ambavyo vimewekwa viko tayari na ninavyo na ninaviweza. Kwa hiyo sikukurupuka. Ndio maana tunaitwa watia nia ya kugombea ubunge, ni kutia nia. Si umenielewa bwana? Kwa hiyo kutia nia ukatazwi mtu yote ukiona hiki kitu naweza nikakinuia kwamba ninakiweza.
Sawa sawa. Hongera kwa nia hiyo, ambaye tulikutarajia kwa mbunge mtarajiwa wa Temeke, lakini Mungu si mwema kwa upande huo. Leo namsupport mwenzako. Itakuwa sahihi tukisema Mkojani sasa hivi anamsupport Mheshimiwa Fadhili hapo Famonga kwamba wewe hujapita, yeye kapita, basi sasa hivi uhamishie nguvu zake kwako.
Ni sawa, kwa sababu tumeambiwa ukikatwa usiwekwe makando kando.
Mtego
Yaani wewe ukikatwa support, kwa sababu wote wako ndani ya chama katika wale 8 ambao wameletwa. Kwa hiyo mimi binafsi nimesema na wenzangu huyu, sisi wajumbe wa Temeke anatufaa. Kwa hiyo si dhambi.
Na usiposupport utaonekana mtu unalomba kwa sababu dhamira ya chama chetu.
Yani mimi nimekatwa lakini bado na support wale wenzangu ambao majina yao yamerudi. Kikubwa ni chama chetu kiende mbele.
Yeah.
Sawa sawa. Ongea na wenzako ambao hamkupita pia, wasanii wenzako akina Mwijaku wao na watu wengine, hebu waambie neno, kwa sababu inaonekana kama kidogo wewe ni wewe peke yako wa kwanza umeonyesha huna chuki na wamemsupport mwenzako ambaye amepita. Wenzako kidogo inaonekana kuna namna kama wamekechi.
Au usikechi ndugu zangu wasanii wenzangu sasa. Yani kama umepanguswa usikechi kwa sababu we pangusika, si umeelewa bwana?
pangusika
Swala ni chama chetu.
Kwanza kechi manake unajua nini?
Kukasirika. Si Kiingereza hicho.
Mheshimiwa mbunge yuko vizuri. Sawa.
Kwa hiyo useme Kiswahili si umepanguswa?
Umepanguswa.
Yani si kitemeke temeke umepanguswa.
Umetoka, umetolewa.
Wewe umepanguswa wewe, KO umepigwa, tulia.
KO.
Au sio bwana?
Angalia nani anayefaa, unga mkono.
Wewe tulia, angalia nani anawafaa, tafuta, nenda naye. Yaani wewe sio kwamba umepanguswa tu za kelele tena unataka kujitoa kwenye chama. Hiyo sio sawa. Wewe umepanguswa, tulia, yameletwa majina, tafuta mtu wako, nenda naye kwa wajumbe, safi. Na hata hilo jina ambalo litakalo baki moja likibaki tunaenda naye. Yaani Temeke si wako nane, akibaki mmoja pia tunaenda naye sisi.
Huyo huyo
Huyo huyo.
Wakati unaenda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwenye chama chako cha Mapinduzi, ulikuja kibabe sana, uko peke yako, mabegi mengi, ulikuwa na watu pembeni, lakini leo baada ya kukatwa unaonekana kama kuna machawa pembeni yako.
Kwenye place.
Hata ulipokuwa unaingia ukasema siwezi kuanza place mpaka aje chawa wangu
Kwanza
Hapana, natengua kauli, sio machawa.
Nangwa, chawa wangu Shafii.
tengua kauli.
Sisi sio machawa.
Au sio machawa.
Sisi
Mara ya kwanza mheshimiwa, kabla hawajafika ilikuwaje?
Si unasema nasubiria wasanii wenzangu.
kwani ulisema kuna machawa hapa?
Huyu si mgombanishi huyu.
Kwa hiyo ni machawa au
Mchonganishi
Ni wasanii wenzangu ambao tunaunda kundi jipya linaitwa
wasanii wenzako?
Mama na wanaye.
mama na wanaye,
Mama na Wanae. Kwa hiyo nilisema siwezi kuongea peke yangu kwa sababu leo pia tuna present taifa kwamba sisi ni mama na wanae.
Na wanawe.
Sasa mama na wanae niko peke yangu, singekuwa mama na mwanae.
Nia na madhumuni ya kundi hili ambalo sasa limeundwa la Mama na Wanae linalenga nini haswa?
Ni kusupport mama, ni kumsupport mama harakati za maliza wewe, maliza mwenyekiti wa mama na wanae.
kusapoti harakati za mama, kuhamasisha vijana, ni kusapoti harakati za mama, lakini pia kuhamasisha vijana Waweze kujiunga Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuwe wema kwenye harakati ya Oktoba, tuwe tunatiki.
Oktoba tutiki. Tunatiki.
Yani sio swala la kuuliza tena, si ndio bwana Nagwa?
Mimi niseme tu kuhusu swala hilo la mama na wanaye. Unajua lazima mtoto anapokuwa lazima awe na mama yake. Hakuna mtoto anayezaliwa bila mama. Kwa hiyo sisi kwenye harakati zetu za kumsupport mama tumejitoa kama sisi ni watoto wa mama.
Kabisa.
Kuna watoto wengi najua, lakini sisi tumejitoa kama ni watu ambao tunamsupport mama kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba yule Nagwa kweli akikuletea noma na alikuwa kinoma noma. Lakini kuna muda tunasema kwamba kuna maisha yetu binafsi tukitoa kwenye usanii. Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi naomba watu wengi waamini kwamba sisi tumejitengeneza kwa ajili ya kumsupport mama kwenye harakati. Kwa hiyo yoyote mtoto wa Uswahilini yuko nyumbani, yeye anajua tu mimi siwezi kupiga kula, siwezi kumpiga. No, huu ni muda ambao inabidi tumpigie mama kula. Lazima tuhakikishe kwamba tunamtaka rais ambaye sisi tunamtaka atuongoze na kutufikishia pale ambapo sisi tunapahitaji.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa hiyo sioni kama kuna baya lolote tunaposema kwamba sisi ni watoto wa
Mtoto wa mama.
Wa mama.
mama. Mama na
Sawa sawa.
Mama na wanaye.
wanawe. Hakuna tofauti wote.
Au lingine la kuongezea hii, unajua sisi watu wa vizazi hiki, hususan sisi na nyinyi wote tuna kila sababu ya kujivunia kuona utawala wa mama unaendelea katika kipindi hichi, kwa sababu
Ndio.
Sawa sawa.
Tanzania imepata uhuru mwaka 1961. Ukikalkuleti hapo ni miaka mingapi mpaka kuja kufikiwa kuja kuongozwa na mama huyu? Manake sisi ni kizazi chenye bahati, lakini ni kizazi chenye tija ya kuilinda bahati hii.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa ni watoto wa mama, na mama popote pale atakapokuwepo lazima mama ujue sisi ni wanao.
Mama atakapokuwepo sisi tupo.
Sisi ni wanao, mama na wanao, wanao ni sisi. Hili ni jukumu pia mama lako ujue. Na ndo hivi vote tunayoyafanya, dhamira yetu kubwa Oktoba kutiki kwa herufi kubwa, tunatiki kwa alama kubwa.
Lazima, lazima.
Kwa hiyo sisi tunachoamaanisha, hata nyinyi pia karibuni, sisi sote ni watoto wa
Wa mama, mama na wanaye.
Mama.
sisi na nyinyi yote
Mama na wanawe.
Mama na wanaye.
Nyinyi si ni mitoto ya mama, mama na wanaye.
Mitoto ya mama, mitoto ya nani?
Ya mama,
Mitoto ya mama.
Mitoto ya mama, mitoto ya nani?
Mitoto ya
ya mama, ya
Mitoto ya nani?
mitoto ya mama.
mama,
Mitoto ya mama.
Mitoto ya mama.
Tuendeleni.
Yeah.
Okay, mimi na maswali mawili. La kwanza kwa Mkojani. Kuna watu walikuamini wakajua kwamba wewe hiyo nafasi ya ubunge inakufaa na unaweza kuwatumikia, lakini sasa hivi unaposema kwamba umefurahi wewe jina lako kutolewa, maana yake kuna watu kama imani kwako inapungua. Next time ukihitaji hii nafasi, huoni kama kuna watu unaweza ukawa umewaacha njia panda. Lakini swali la pili kuhusiana na kundi lenu, kumekuwa na makundi mengi sana kipindi hiki yanaibuka. Nini ambacho mmekuja nacho nyinyi cha kitofauti, lakini hamasa ama inspiration ya kuanzisha kikundi ni nini? Kwa sababu kumekuwa na comments tofauti tofauti hasa kwenye mitandao ya kijamii wakati huu wa uchaguzi, as I said kwamba kuna makundi mengi sana. Nataka kufahamu kutoka kwenu kupitia hayo maswali mawili.
Sasa sijui unajibu lipi sasa mama?
Anza na
Anza na la kwanza.
La kwanza.
la kwanza afu tutamalizia la pili.
La kwanza ni kwamba hata mimi mwenyewe nilijiamini. Unajua kuna kujiamini na kuaminiwa. Kwa hiyo hata mimi pia sikukurupuka, nilijiamini nikaona kwamba naweza kuwa mbunge. Lakini kwa sababu ni chama madhubuti, ni chama ambacho kinachunguza wagombea wake, wanajiridhisha, ndio maana mchakato ukaanza kitaifa. Si umeshanielewa? Kuna kujiamini. Sio kusikia hapa kuna msanii alisema yeye ni tajiri wa dunia. Si umenielewa bwana? Yeye anaamini kwamba ni tajiri wa dunia. Si umeshanielewa? Kwa hiyo kila mtu kujiamini, unaweza ukajiamini wewe ukafanya chochote kile ambacho unachojiamini. Kwa hiyo baada ya kule mchakato kufanyika, nikauangalia ulivyokwenda na majina yalivyorudi na watu waliorudi, nikaangalia CV zao wale watu 8, nikafurahi, nikaona mimi katika watu 8 mimi sitoshi. Ndio maana nikasema mimi ndo mgombea wa kwanza ambaye nimefurahi kukatwa, kwa sababu kuna watu 8 wamerudi, ukipitia mmoja mmoja faili lake, hawa watu 8 nikasema wanatosha. Nikapata muda wa kupitia mmoja baada ya mwingine katika hao 8, nikaona huyu Fadhili Famonga huyu ni mtego kutoka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Hapa tumetegwa wanatemeke wajumbe. Kwa ndio maana nimekuja nimesema mimi nimefurahi. Ndio mgombea pekee yake ambaye nimefurahi. Sijamai ndio wala nini.
Na malengo ya kufanya mtihani, kila mtu anafanya mtihani ili afaulu. Hakuna mtu ambaye anasema mimi naenda kufanya mtihani ili nifeli. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo kwa upande huo mimi naona kabisa yuko sawa, kwa sababu hata wenzio wakifaulu huwezi kusema kwamba unawakunjia wale.
Mkunjie nini sasa?
Kwa nini wale wamefaulu? Tunaacha sisi maisha mengine yaendelee. Yes.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ni wajumbe tushirikiane ili tuweze kupata mtu huyu mmoja.
Mmoja, yes.
Tusimame naye.
Kwenye swali la kundi,
Na hilo swala la pili, hilo la kundi, malengo ya kundi lenu.
Unajua kipindi hiki unavyosema kwamba makundi yametokea mengi, lazima tuelewe kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kisiasa. Kwa hiyo kila msanii anaonyesha utashi wake kumsapoti nani katika siasa. Kwa hiyo lazima makundi yawe mengi. Hatuwezi kukutana wasanii wote tukawa kitu kimoja katika kundi. Lakini uzuri tunasema hatuwezi kugombania fito wakati tunatengeneza zizi moja. Kwa hiyo ukiona kuna wasanii wamejitokeza wanajiita hivi ni sawa, kwa sababu wote tunamsapoti mama na tunasapoti chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya vikundi kujitokeza. Hata nyinyi wanahabari mnaweza mkajitengeneza mkajiita habari ya mama, au sio bwana? Mkatazwi, ni sawa, sisi tunamsupport mama bwana, mama yetu kipenzi tumeletewa na Mungu.
Sahihi kabisa.
Yes.
Hongereni pia niwatoe kidogo huko. Kuna swala ambalo limetuleta hapa. Shafii, Mkojani, Nagwa, sasa hivi mmekuwa mnafanya kazi pamoja mara nyingi. Nishaona kuna clip kadhaa ambazo mna match pia na vizuri tu pia.
Yeah.
Pengine hiyo kazi ikawafanya pia kuwa na idea ya kuja na kundi hili, lakini pia combination yenu mmehisi kuna project yoyote watu waitegemee kutoka kwenu tukiachana na zile short clip, kwa sababu tumeona inafanya poa pia.
Sasa naomba nikufafanulie hapo. Ukiona kizazi kipya kinashirikiana na mkongwe, kwanza ni bahati, kwa sababu sio kila mtu anapata bahati hiyo. Especially mimi nimekuwa ni mtu mwenye bahati. Hawa ni watu ambao nilikuwa nikiishi kuwatazama kwenye video, kwenye runinga kipindi hicho. Nadhani nimekumbushia hapa kwamba kuna kipindi nishaikuja mimi hapa kama mwandishi na Mkojani yeye alikuwa ni kama msanii hivi hivi.
Geukie mic ya.
Lakini leo hii na mimi nipo katika miongoni mwao. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Si ndio? Ni kitu ambacho ni cha muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwanza kwangu imekuwa ni bahati kwa kukutana Legendary, lakini pia kuniamini kufanya kazi mpaka leo tumekuwa pamoja kama hivi. Kuhusiana na masuala ya project, kila kitu kinavyokuwa kinaanza lazima kianze taratibu, lakini pia project lazima ziwepo project nyingi, kwa sababu hawa ni wasanii, lakini pia ni wakongwe, lakini pia wanaelewa ni engo gani na engo gani tukipita tunaenda kwenye kitu fulani. Kwa hiyo hakuna ubaya na kuhusu swala la project yenyewe ndo mtachakaa. Project ziko za kutosha hapa, ni mvua ya project, sio project, mvua ya project. Kwa hiyo project zitakuja zitakuwa nyingi. Kuhusu kukutana, hata magari huwa yanakutana, lakini hii kwangu mimi imekuwa ni bahati, nimekutana na mafaza, nafanya nao kazi na mtazidi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu why mimi? Yeah, kwa sababu ni kwa ufupi ni kama hivi.
Unaona kwa kama atakutia neno.
Kuna madude mengi ya kufanya. Una swali?
Yeah.
Sawa. Uliza.
Swali langu ni kwamba sasa hivi imetengenezwa hiyo mindset ni kwamba hasa wasanii wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya kupata kipato ama ulaji, kujaza matumbo yao. Umeelewa? Imekuwa ikizungumzwa sana kwenye social media na vitu kama hivyo. Kumeibuka na makundi mengi ya wasanii ambao wamekuwa wakiattach na siasa sasa hivi, hasa katika serikali ya awamu ya sita, ikitajwa wanataka kupata pesa ama kupata ulaji.
Naomba nijibu.
Hata mimi naomba nijibu.
La kwanza, swali la kwanza kwa Mkojani,
Sawa. Kwanza wewe Mkojani.
hiyo kwako wewe, wakati unatia nia ya kugombea, wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanatajwa kwamba ulikuwa unashiriki, unataka kugombea ili ujaze tumbo lako, utanijibu hiyo. Lakini hili swala la nyie entertainers, wasanii na vitu kama hivyo kushiriki kwenye masuala ya siasa sasa hivi, na huku nje natajwa kwamba mnataka kujaza matumbo yenu tu na si kingine, wewe unaizungumza vipi?
Chaguzi.
Ni kauli ambayo haina afya, kwa sababu ukiuangalia mchakato pia hadi unaweza kuingia katika kugombania lazima kuna vipengele vimewekwa vya kuweza kushiriki na vinahitaji pesa. Na hata ukiona hapa tumewaita sisi ambao ni sisi ndio tumewaita nyinyi wanahabari. Watu wasichoelewa ni kwamba kipindi hiki ni cha siasa. Narudia tena hili swali, nadhani linafanana na la mwanzo. Kipindi hiki ni cha siasa. Kwa hiyo kipindi hiki lazima sisi pia kama wasanii kwa uelewa wetu tuna haki ya kimsingi kuangalia ni nani ambaye tutaenda naye. Lakini ukisema swala la kujaza matumbo yetu, kwa mitumbo lishajaa tu muda tu kabla hata kampeni.
Muda mrefu sana. Yeah.
Sikifungwa kifungi baba hapa. Kwa hiyo mimi nadhani hizo ni kauli za ambazo hazina afya. Sisi ni wazalendo na tunajua mbivu na mbichi. Ndio bwana Rasta.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua watu wengi sana wanachoangalia ni wasanii, lakini huku mtaani kuna watu wengi sana wanafanya hivyo, si ndio? Kama mnavyofikiria. Kwa mfano mdogo tu, msanii anapoingia kwenye mahusiano na mwanamke, sawa, akaachana naye, watu watasema kwamba yule mwana yule malaya sana yule. Hiyo ni sasa kwamba watu washaijenga kichwani, si ushanielewa? Msanii akiingia kwenye siasa itaonekana kwamba huyu anafuata hela. Kwa hiyo kama anavyosema mjomba kwamba Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha nini? Cha kampeni. Kwa hiyo watu wako busy sana kwenye kuangalia kwamba je, kwa sababu sisi ndo ambao tumejitoa kwenye kumsapoti mama. Si ushanielewa? Kuna watu hapo hapa najua wanachukia si kwa nini tunamsapoti mama. Kwa hiyo ukiangalia tu unakuwa unajua kwamba huu mchakato upo kwa sababu ya kutengeneza tu mazingira tofauti, kutuvunja moyo sisi ambao tunamsapoti mama na kuvunja watu ambao sisi tunafanya nini, tunampambania mama. Nadhani hivyo King.
Nje pia na usanii kuna maisha ya kawaida jamani.
Swali lingine kutoka kwangu hapa.
Yeah.
Ukiachana kuwa Mkojani ni baba, ni ndugu wa familia ya watu wengine. Kwa hiyo ukitoa usanii kuna maisha mengine ya kawaida ambayo yapo.
Watu wanazungumza kwamba hamuonekani wakati mwingine, lakini
Wakati kama upi?
Ni masuala ya siasa.
masuala ya siasa, yani hamuonekani,
Hatuonekani, inategemea.
Ngoja sasa, unajua siasa zilivyo, kuna muda pia tunaambiwa tujenge nchi. Ndio maana kunakuwa kuna season hii sasa tunazungumzia masuala ya siasa. Sasa siasa kwa mfano imefika Oktoba, watu wametiki, wamepatikana viongozi, wewe tena unatoka tena unasema mimi kwa nini ujitokeze wakati ni kipindi cha kutengeneza nchi kakaangu.
mnamsapoti mama wakati huo kwamba alichokifanya wakati anakifanya pia anatakiwa movement kama hizo zionekane,
Tunamsupport, ameshakifanya. Zipo, mi zipo, labda we mgeni.
sio kwenu
Mambo ya dogo pateni anasusaga, we mgeni.
Mimi na swali hapa. Hapo zamani kidogo ilionekana kwamba kati ya Mkojani pamoja na Nagwa kama kuna sintofahamu, yani ugomvi ambao ulikuwa unasababisha nyinyi msio kundi moja, msiwe karibu, huyu akawa anapiga mishe huku, huyu huku, lakini wenyewe mkawa ndani yake kuna ukimya hivi ambao tunatamani tujue siasa ndio ambayo imewarudisha pamoja kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunatamani tujue ugomvi wenu ulikuwa haswa ni nini na mmeumalizaje?
Ugomvi si ulikuwa ni hela? Sasa kwa nini usikijana wangu? Ugomvi ulikuwa ni hela. Kila mtu kamdhulumu mwenzie, tumetiana makofi tunapojua sisi.
Mwenzie
Mambo yameenda, tumekuwa watu wazima, tunasema sasa kila mtu afanye kazi na mwenzie kimkataba na nini. Ni kawaida sasa, mambo ya kawaida jamani hayo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Nagwa ni kijana wangu, au sio bwana?
Kawaida sana.
Kuna muda yeye anataka tugawane hela, sawa, mimi sitaki. Katoka kafanya kazi zake, tumerudi, hatujui tunagawana sawa, vyovyote itakavyokuwa mtajua baadaye. Msitutegemee sana kwenye umoja.
Asema wewe mnafiki sana.
Sasa hizi imekuwaje Nagwa baada ya
Tunapendana kishenzi mwanangu. Na mwingine huyo hapa
Mimi niwaambie tu bwana, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna vitu vingi. Kwa hiyo mnavyoona na kusikia maneno, kwa sababu hata siku moja yule kunikuta mimi kwenye media nimekaa namzungumzia tofauti Mkojani. Yaani nitazungumza tu yule ni mjombangu, sababu kila mtu anaamua kufanya kazi, lakini this time tuko kwa sababu ya kutafuta riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawa riziki. Kwa hiyo tunavogombana sisi tunaikosesha ile riziki ya pamoja, au nyinyi mnasemaje wanangu? Lakini tukikutana tunaijenga ile riziki na ile riziki inakuwa ina kitu. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu mwenyewe anajua kwamba tumekaa kama familia. Kwa nini tu separate? Kama utakuwa na michongo yako ifanye, kama na mimi nitakuwa na michongo yangu naifanya. Tuna mchongo wa pamoja, tunabutua kesi ya mjumbe hiyo. Nadhani hapo sio noma sana. Au unasemaje King?
tita hiyo.
Au nikubebe hapa tumalize shughuli?
Tulia bwana, mambo sasa ya kisiasa.
Ah, sawa.
Swali langu la mwisho kabisa kutoka kwangu, nataka nifahamu, sababu
Wenzako wamekuchoka ukujua, nataka kuondoka.
watu wengi wanasema kwamba bwana Mkojani kaonekana kipindi hiki cha kuchukua fomu na nini, lakini wanatamani kujua experience yako, una muda gani kwenye siasa?
Kwenye siasa mimi nilipotoka mwaka 1993, chipukizi wa shina Yombo Vituka. Miaka hiyo sasa Tanzania tunaenda katika mchakato wa vyama vingi. Yaani kipindi hicho vyama vingi bado, mimi ni chipukizi wa shina. Hakuna online, radio sio iko moja, mimi nipo Chama cha Mapinduzi. Sio utaniambia nini baba wewe?
Watu wajifunze nini kutoka kwako baada ya kuchukua?
Wajifunze siasa ni uvumilivu, na unaweza ukawa unatamani hiki lakini viongozi wetu wakakutazama wakaona muda wako bado. Mimi nasema watiania wenzangu, msimaindi wala nini, tuendelee kusapoti chama chetu, tujitoe, tusapoti majina ambayo yamerudi, au sio bwana? Yote kwa yote, Oktoba tutiki. Mimi naona tumemaliza hivyo jamani, asante. Makofi basi kwangu jamani. Hata bungeni sijafika hata hapa kunipigia makofi ya mtaki.
Ah, tunapiga.